Hello, mambo vipi mtazamaji bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na VAILETH. Tuko kwenye birthday ya Cindy, lakini VAILETH niko naye hapa, tupige naye story, tutazungumza naye vitu vingi ambavyo sisi tunatamani kufahamu. Moja ya kitu ambacho kimeibua mashabiki wengi kuanza kukizungumzia ni baada ya kusikia dunia imehamishwa kwenye app. Kila mtu amekuwa na la kwake, nikaamua hebu isiwe kesi, tumtafute Vai, anaweza kaa na jicho lake lolote kwenye hili. Niko naye hapa, tupige naye story. Mimi naitwa Leni, niseme tu kae nami mwanzo mpaka mwisho. Oh, vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Harakati zinasemaje?
Safi.
Mrembo, ni mzuri, umependeza by the way.
Asante.
Kwa nini makeup sio sana kwako?
Sipendelei makeup.
Nilitegemea leo nimekukuta kwenye birthday hapa ya Cindy, labda unaweza kuwa umebadilika, umewaka fulani hivi, makeup fulani hivi ya kijanja, lakini kwako hamna hiyo.
Ah, kwangu imekuwa tofauti. Kwanza nilikuwa location. Tumemaliza kushuti, muda umeenda. Kwa hiyo muda kwenda nyumbani, kwenda sijui kufanya makeup, sijui kujiandaa, ningechelewa zaidi. Alafu yani ni kama ningemdisappoint, ningekuja hapa too late, muda umeenda. Nini maana ya kuja? Kwa hiyo nikaamua tu nije. Sawa. Yeah, ndio maana umeona nimekuja simple, nimekuja kawaida by the way.
Kwa sababu sio makeup sio vitu vyako, una shida kabisa.
Sio vitu vyangu, lakini kwenye shughuli muhimu kama hizi ni vizuri mtu ukawa unapaka makeup at least. Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza, kweli VAILETH amekubali kutoa mimba akiwa Manyanya na mtoto nje?
Wewe acha mapenzi.
Umerogwa?
Wewe acha.
Anasema
Yaani mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Can you eh?
umetiwa kwenye chupa.
Inawezekana ndugu zangu.
Kuna namna tufanye maombezi juu yako.
Eh?
Kuna namna tufanye maombezi juu yako.
Kwa kweli salini sana.
Haujaelewa kabisa nini kinatokea.
Mimi mwenyewe sielewi. Yaani naona tu ghafla. Can you imagine mtu hauna mtoto, then unapata mtoto.
Baada ya kusikia mtoto wa mumeo anaumwa, mtoto wa Manyanya anaumwa, lakini bado ulikuwa ni mwanamke, mke bora naweza nikasema. Ulimkumbatia, ukampa na maneno mazuri sana. Watu walikuwa wanafaa pale, ujue, oh, vipi mbona tumuelewi elewi? Inakuwaje hii?
Sio fala, mimi sio fala, mimi sio mjinga. Ukipenda mtu, unajua kumpenda mtu kitu chengine, kupokea madhaifu yake kitu chengine. Alafu mimi ninachoamini kwenye ndoa yangu, ili niachane na Manyanya, sio yeye kwa sababu amenichiti, sio yeye kwa sababu ana mtoto. Maybe nitaachana naye kama mapenzi yakiisha. Yaani nikaona sasa hapana, labda ndio tunaweza tukaachana. Lakini sio tu labda kwa sababu ana mtoto. Na mtu ukimpenda unajitahidi hata nyakati zake ngumu, mshie maumivu, unajua unaelewa eh? Wewe sio boyfriend wako anaumwa unakaza, onyesha na wewe hiyo situation inakuchukua
Kama naye ugonjwa upo nao.
kabisa.
Nataka tulizungumzie hili pia. Baadhi ya watu wanamuona Manyanya kama sio mwanaume bora sana kutokana na kitu kinachoendelea. Nini unaweza ukawaambia?
Kwa sababu mimi sio Manyanya, siwezi nikalizungumzia sana, ila kwangu Manyanya alikuwa mwanaume bora, mimi ndo nimembadilisha. Sasa kinachotokea sasa hivi mimi ndo inabidi nikubaliane na hizo situation ambazo nakutana nazo. Hii nimeitengeneza mimi, sijui kama yeah, kwa hiyo
Wewe mwenyewe. Wanasema mwanamke mjinga hubomoa ndoa yake kwa mikono yake.
kabisa. Sasa mimi nimebomoa, najaribu kuitengeneza this time, ndio maana inakuwa kuna kaugumu fulani hivi.
Okay. Lakini kwenye mtazamo wako unaona unafika sehemu?
Amina, inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia.
Sawa bwana, tuzungumzie hili swala la dunia kuhamia kwenye hapo.
Yeah.
Inakuwaje hapa?
Ni tuseme ni sijui nisemeje, ni mabadiliko madogo. Sema watu wamereact tofauti.
Naomba niwaambie kitu kimoja.
Ili kuhamia kwenye app sio kitu kidogo kwa mashabiki, imewashtua.
Hii dunia ambayo mnaiona ina mwanzilishi wake, ina mtaalamu wake, akiwepo na wafuasi wake, akiwa amekaa kwenye kiti chake,
Ila wajaribu kutusapoti. Tupo kwenye namna ya kujitafuta. YouTube tulikuwa tunapata, ila ilikuwa kuna baadhi ya vitu tunashindwa kufanya, maybe vitu vya location. Sisi wenyewe unakuta mpaka leo mtu anatembelea zake pikipiki na zurura na mapikipiki huko, lakini nafanya kazi kubwa mnaiona.
akiwa ametengeneza na vitu vyake, sio mwingine.
Sasa hii hatuwezi kufikia target bila mashabiki kutusapoti.
Wewe
Tulichokifanya ni maamuzi, siwezi kusema ni magumu kwa mashabiki, ila pia wakiamua kutupokea sio kitu kigumu sana kwao, kwa sababu mtu analipia kingamuzi 28,000.
mwamba kabisa, mtu wa maana kabisa. Naomba tumkaribishe baba wa dunia, baba karibu sana mheshimiwa.
Can you imagine? Ashindwa kulipia 3,000, anaangalia episode zote ndani ya episode 11 kwa mwezi mzima. Can you imagine? Kwa hiyo Watanzania wakiamua kutubariki, wakiamua kutusapoti, sio kitu kikubwa. I hope wanaweza.
Uzuri mashabiki wa dunia wana ile love ya kweli.
Bwana, sio mnaokuona hapa leo ni vipindi vilivyokaa kwenye series wakuchapa mpaka ichanganyikiwe.
Naamini tumewaburudisha kwa muda mrefu, tumewafundisha kwa muda mrefu. Nini baada ya hicho matokeo? Sisi tuna familia. Muda mwingi natumia location kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Once wote mnaotuona leo, huyo ndio mwamba.
Unaweza kukuta saa ngapi?
Anabaa kipindi chake sana uone anatoa mpira.
Saa 7 ndo nakwambia, nimetoka location.
Baba wanapo
Can you imagine toka asubuhi familia yangu inakula nini?
kwanza unajua ndio nguo zenyewe tunazovaa sio
Kuna kitu ambacho mashabiki wamekuwa wako dilema.
bora akosei kwanza kabisa.
Wengi wanahisi ile dunia kama imenunuliwa na mmiliki wa app ya Dunia, ama nyinyi ndio wahusika wakuu na ndio maana mkaamua kuipeleka kule.
Basi karibu ndugu yangu.
Hapana, haijanunuliwa na mtu yoyote. Hamna. Haya ni mambo ya kibiashara, hatuwezi kuongelea zaidi, ila haijanunuliwa, ni mabadiliko tu.
Labda tumsubiri dadi anaweza akazungumza kitu.
Maybe director anaweza kaongea nini kinaendelea, lakini kwa uelewa wangu sidhani kama kuna biashara yoyote hapo kati.
Bwana, mambo vipi? Mko poa? Basi hongera, umependeza.
Kinachotakiwa mashabiki wa dunia watujaribu kutusupport.
Hongera sana. Sasa jamani, kwanza tunashukuru sana kwa kuanza kusupport.
3,000 ni nyingi kitanzania, ila 3,000 ni ndogo ukiamua kumsupport mtu.
By the way, bila nyie kitabu hiki sio kitu.
Lakini wanalalamika bado nitoe 3,000, bado niunge bando kwa ajili ya kutazama, wakati mwanzoni nilikuwa naunga bando tu.
Yaani mmetisha sana kwa sababu ukiangalia sasa hivi tuna almost mwaka mzima tangu mwaka jana mwezi wa 10 tumeanza Dunia mpaka leo tuko Oktoba.
Ni sisemi kama mtu akiwa analipia kingamuzi, atalipia kingamuzi, lakini anatakiwa aweke umeme ili kuangalia hiyo naniliu. Sijui unanielewa. Ni katika hali tu, ni mentality tu, watu kutukubali. Unajua Tanzania kukukubali ndugu yangu, hata useme 5,000 ila wakikataa.
Jipigeni makofi jamani, mmetisha sana.
Ila wengine wanasema hata ungetuwekea angalau hata buku mbili, buku 1,500 hivi.
Kwa hiyo na furaha sana. By the way, hii ni familia yenu, sisi ni wa kwenu.
Walijaribu kudiscuss kwamba buku mbili, buku ipi ambayo kidogo tunaweza kufanya mabadiliko.
Lakini pia kitu kingine kuongea sana,
Wakaona 3,000 tutakuwa tuna uwezo wa kupata episode 11 kila mwezi ambazo hazina matangazo, sijui ya PMBet, sijui ya nini, sijui ya nini.
naomba jamani, najua mtaani huko kuna gumzo, watu wamekasirika, wengine wamefurahi, wengine wamepokea, wengine hawajapokea.
Unajua kinachotukost sometimes ni wadhamini, sijui nini, ndio maana kula walikuwa wanalalamika matangazo ni mengi, tunapata episode muda mchache.
Tumekuja na Dunia TV application.
Kwa hiyo system tumejaribu kuiupdate. Tunaiupdate vipi? Ndio hivyo sasa.
Najua wengi mmepata taarifa juu ya hilo.
Inabidi watusaidie, wajaribu kutushika mkono, watuelewe.
Kwa hiyo
Yeah.
Nini unawaambia mashabiki zako?
nachoomba jamani, kama huna ile application nenda kaipakue, lazima mtusupport ili sanaa yetu ikue zaidi.
Wengine wanasema kuitoa Dunia kwenye YouTube kuipeleka kwenye app inaweza ikasababisha nyinyi kupoteza mashabiki ambao walikuwa wakiitazama Dunia kwenye YouTube.
Kwa hiyo kama huna application ya Dunia, nenda kaipakue, ni rahisi sana, kwa shilingi 3000 tu kwa mwezi unaangalia episode
Pengine kuna baadhi ya maoni pia alitoka, kwa nini isingekuwa kazi nyingine Dunia ikabaki kwenye YouTube?
Of course yes.
zote. Mimi nawapenda sana, tuendelee kuenjoy.
Sema ukweli, kuna baadhi ya mashabiki tutawapoteza kwa sababu ukiacha
Asante sana Baba Asma, dadi wa Dunia.
tu kipato, kuna wengine hiyo masuala sijui ya download application, sijui yafanye nini, kidogo yanaweza akaona uvivu. Kwa hiyo tu tukapata mashabiki wote, ila kwa wachache inshallah, amina na hisi tutapata.
Dadi,
Kwa hiyo
samahani, naomba uje tena na Manyara.
kuwa na sijui nisemeje, nimesikia nimeitwa, kwa hiyo wamenichanganya.
Wote wawili.
Umesikia? Kwa hiyo mimi ninachoomba watu support, wakitushika mkono, I said tutafanya kitu kizuri. Uzuri, tunafanya kazi nzuri, wanaona dunia imekuwa kubwa kila mahali, kila sehemu.
Oya, kama kawaida.
Unakuta mtu, sijui mtu kanijua kutokana na dunia.
Oya, sasa moja kwa moja tunaenda kwenye jambo letu.
Wengine unakuta mtu mpaka anakwambia kumbe hata wewe unaangalia. Can you imagine?
Watulie tupige pako.
Sasa sisi tunapata nini? Ni kweli tulikuwa tunapata, lakini kinatufanya tuishie hapo, tusiwe wakubwa zaidi.
Oya, moja kwa moja tunaenda kwenye jambo letu. Kuna mchezo wetu ambao ni kawaida kabisa, inapotokea jambo kama hili huwa tunaulifanya.
Inatakiwa tufanye kazi kubwa zaidi na sisi tuwe wakubwa. Kwa nini tumeipeleka dunia tusingetafuta tamthilia nyingine?
Kwa hiyo tumeona kwa heshima tuanze kwa waheshimiwa wetu.
Ni kwa sababu dunia ndio tamthilia ambayo imetujulisha sana.
Baba Asma, naomba uchukue kitu mmoja.
Yaani watu wengi, kuna wasanii wapya wamezaliwa kwenye dunia. Sio nini, kila msanii na ladha yake. Tumeona this time kwa kupitia hii dunia tujaribu kushawishi, alafu kuanza kuproduce kazi nyingine na dunia.
Tunaomba utusomee.
Kazi nyingine kuproduce sio kitu rahisi. Kama hii tu dunia ilikuwa inatushinda muda mwingine, unakuta hata almost siku 4 5 hatujaposti.
Uchague mtu aliyependeza zaidi na ucheze naye.
Can you imagine tukianzisha tena kazi nyingine ili tupeleke kwenye nanili? Kwa hiyo tunajitahidi tukubalance huku na huku, tunawaelewa mashabiki hasira zao, kwa sababu kuna mtu alikuwa hakika bando lake la 500 anaangalia YouTube, anaangalia dunia, anaangalia na kitu kingine.
Tuko nimesema hivi, mchague mtu aliyependeza zaidi na ucheze naye.
Watujaribu kutusupport. Tunawapenda sana. Wao ndio watakaotupa moyo na wao ndio watakaotuvunja moyo.
Baba Asma, kazi kwako.
By the way, tumewatumikia kwa muda mrefu sana. Nadhani mnaiona hiyo. Tumefanya kazi kubwa.
Jamani, jamani.
Ni kweli kuna